Naam, tukitoka hospitalini tuelekee mahakamani. Mahakama Kuu imeamuru kukamatwa kwa Mwingereza anayetuhumiwa kwa mauaji ya Agnes Wanjiru katika eneo la Nanyuki mwaka 2012. Ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma iliarifu mahakama kwamba mshukiwa atashtakiwa na shtaka la mauaji. Jaji Alexander Muteti ameamuru vyombo vya habari kutochapisha majina mashahidi, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kariuki, maswali chungu nzima kuhusu Kenya kuwa na mamlaka kuendesha kesi hiyo ya mshukiwa huyo Mwingereza yanazidi kujitokeza.
Huenda safari ya haki kwa familia ya marehemu Agnes Wanjiru aliyeuawa mwaka wa 2012 Nanyuki inaanza kuwa na mwangaza. Wanjiru alionekana mwisho usiku wa Machi tarehe 31 akiwa kwenye kikao na wanajeshi wa Uingereza Batuk wanaoendeleza mafunzo eneo la Nanyuki. Na sasa Mahakama Kuu imetoa amri ya kukamatwa kwa mshukiwa wa mauaji yake.
And therefore, in the circumstances, we will be requesting for this honorable court to issue a warrant of arrest.
This court now grants the warrant of arrest as prayed. The court is satisfied that the bundle presented before it has reasonable details concerning the incident, and therefore there is probable cause to order the arrest of the accused and his surrender before this court for trial.
Yes, line 24.
Upande wa mashtaka ndio uliokuwa umeibua swala hili kuwa mshukiwa hakuwepo mahakamani na pia kusema ingawa mashahidi walikuwa nchini Uingereza wangehakikisha wamefika mahakamani.
Extradition to Kenya in order to be present.
To face trial.
Yes, in order to face trial.
Certainly, I don't believe you have any problem with the names of the deceased being published.
No, no, no.
It's in the public interest also for them to know that there is action that is being taken.
In the public interest for them to know. Yes.
Kulingana na rekodi mahakamani, Wanjiru alitoweka na baada ya miezi miwili mwili wake kupatikana kwenye shimo la maji taka la hoteli walipokuwa wakiendeleza sherehe na wanajeshi wa Batuk. Hata hivyo, ingawa Mwingereza amekuwa mshukiwa mkuu, maswala yameibuliwa iwapo Kenya ilikuwa na nguvu kuendeleza kesi hii ya mwanajeshi wa nchi nyingine. Hata hivyo, Kenya imesisitiza kuwa na nguvu kutokana na ushirikiano na makubaliano yaliyotiwa sahihi kati ya serikali ya Uingereza na Kenya.
The offense of murder in Kenya is an extraditable offense, and the same satisfies the requirements of dual criminality under Cap 77 of the laws of Kenya. It is so ordered.
Polisi wamesema kuwa kesi hiyo sasa imo mikononi mwa mkuu wa mashtaka ya umma. Kesi hiyo itatajwa mnamo tarehe 21 mwezi Oktoba mwaka huu kufafanua hatua zilizopigwa katika kuhusu agizo hilo la mahakama. Daniel Kariuki, KTN.